Mimi nasema kitu kimoja, mateso haya hayawezi kuendelea. Lazima tupate suluhisho juu ya hiyo kipande kidogo. Na mimi watu wa habari wanajua, nilimwambia Mheshimiwa Gachagua ambaye ni deputy president wa hii nchi, nikamwambia alizungushwa kutoka Bonje akapelekwa mpaka Changamwe akaletwa hapa Owino Uhuru, mahali ambapo ni mita 800 ya kutoka hapa kwenda mpaka pale, ili walikuwa hawataki aone shida gani ambayo iko hapa.
Hata hivyo, mkandarasi aliyepewa kazi ya kurekebisha kipande hiki cha barabara amewahakikishia wakazi wa Jomvu kuwa barabara hiyo itashughulikiwa kwani vifaa vya kuikarabati vimewasilishwa.
By kesho, kesho kutwa tutaweka lami. So mdosi wangu anasema kesho tunaweka lami. Kwa hivyo ni kweli hapa patatengenezwa, hatutakuwa na matatizo tena.
Mbunge wa Jomvu Badi Twalib pamoja na mwakilishi wadi wa eneo hilo walitaka KENHA ikamilishe ukarabati huo ndani ya wiki moja kutokana na hasara inayozidi kuwakumba wafanyabiashara katika eneo hili.
Public interest supersedes any other interest. Kwa hivyo hii jambo ni ya wananchi ambao walikuwa wakipata tabu hapa. Kuna watoto ambao wanapita hapa wanachelewa kwenda shule, kuna watu wamezaa kwa barabara, kuna watu wamechelewa baada ya kutoka kwenye usafiri kwenda kwenye makazi yao. Kwa hivyo hapa mimi nataka kusema ushirikiano ambao tumeona direction ama directive ya Director General, tumemwona yule engineer ambaye yuko pande ya maintenance Omuoma ambaye ame intervene, alafu vile vile yule engineer ambaye yuko in charge na hii project ambaye anaitwa Engineer Okach ameweza pia ku intervene hapa hivi.
Ukarabati wa barabara hiyo utaimarisha pakubwa usafiri katika eneo hilo na kumaliza msongamano unaoshuhudiwa mara kwa mara katika barabara ya kupitia SGR na Changamwe.
Jomvu imekuwa ngumu kuwa access town, na hapa ni rahisi sana kwa sababu Kibarani ishatengenezeka. Kwa hivyo sisi tutashirikiana na mheshimiwa, tutahakikisha kwamba hii kazi imefanyika ili kwa manufaa ya wananchi wetu wa Jomvu.
Frederick Kaike, K24, Mombasa.